Mchizi akasema labda nampenda, ni mzuri na ana akili pia. Bibi akasema hupaswi kupendana na mfanyakazi mwenzako hapa, hayo ndo yanatokea kwako ikizingatia tulipunduka usiku wa jana mzima. Bibi akasema haitatokea tena hiyo. Kidogo mchizi amwage ugali kwenye unga mwingi, amwage unga kwenye mboga nyingi. Ah, mtajuaga wenyewe huko. Basi bana, kesho yake kama kawaida Romeo akamwona mwana mwingine anatoka chumbani kwa V, tena mchizi alikuwa na tambo nyingi mno. Romeo ameanza kumpenda V, lakini ndo vile tu mchizi anaona wivu kinoma yani. Baada ya muda V naye akatoka akasema leo nafanyia kazi zangu nyumbani. Mchizi akauliza kwa hiyo yule ni bora zaidi yangu, si ndio? V akasema hakuna kilichotokea, unaonekana umechoka, umetumika kama ulikuwa unakwepa matatizo yako usiku. Umesema hakuna kilichotokea na mwanaume kalala nyumbani kwako, au unafikiri mimi ni kichaa eh? Sina cha kukueleza. Sipaswi kukueleza chochote kile. Mchizi akamsogelea bibie. Bibie akasema hii haitatokea tena, lakini hisia zao zipo karibu mazee. Basi bana, kama kawaida Romeo akaendelea kuongea na mfanyakazi mwenzake na nini. V akiona hivi tu ana maindi kinomo na mbiwa. Romeo naye anafanya makusudi kabisa. Kama itoshi, V akampiga mkwara mzito wa maka, akamtaka akae mbali kabisa na Romeo kama anataka kuendelea kufanya kazi hapa, la sivyo atamfukuza kazi. Hey, mapenzi bana. Hiki kitendo kilimkera kinoma Romeo, maana anaingiliwa kwenye uhuru wake mazee. V akasema hataki alale na wafanyakazi wake, anaweza kulala na wanawake wengine huko, lakini sio wafanyakazi wake mazee. Romeo akahisi pengine V anamwonea wivu tu. Sasa hawa washikaji wote wanaoneana wivu, lakini hawataki kuambizana ukweli tu. Pale pale Romeo akampiga busu la pinki V. Show ikaanzia hapa mazee. Ilianzia sebleni. Washikaji wakawa wanapigana mikito kila wakijisikia. Sasa leo Romeo akachukua simu yake kisha akarekodi video na V akiwa amelala. He, anataka kuitumia kufanya nini hii video? Tutajua huko mbele mtu wangu. Sasa baada ya muda kuna simu akapigiwa Romeo akaambiwa kuwa kuna mzigo anapaswa kupeleka mahali. Mwana akaamka kisha akavaa ili asepe mazee. Lakini kabla hajatoka V akawa amefika. Sasa kwa sababu leo ni weekend akamzuia mwana asiondoke na nini? Yaani hii weekend ni mikito tu kwenda mbele. Hakuna kupumzika hapa. Muda wote mtu akihisi amepumzika vya kutosha, mikitu inaendelea tena. V akasema chanzo cha kuachana na mpenzi wake wa mwanzo alimfuma na picha zake za sirini akitaka kumzunguka. Mchizi akashtuka. Naye sikarekodi video. Vipi? Anataka kuifuta au? Washikaji penzi lao lilikuwa tamu vibaya mno. Si wajuaga penzi jipya likianza kumea, yani unaweza kuhisi mapenzi mmeumbiwa nyinyi wawili. Ah, si wajuaga tena hiyo hali. Basi bana V akamtaka mchizi asiongee na wanawake wengine kazini. Kifupi bibie hataki kila anachokipata kwa mpenzi wake wakipate wanawake wengine huko nje. Sasa kumbe Judy na Beni walikula mchongo na Romeo. Lengo lao mchizi arekodi video akiwa na V kisha wape ili wamchafue akose dili ya kuwa CEO. Lakini mwana licha ya kulipwa mpunga mrefu akagoma kabisa kushiriki kwenye huu mchongo mazee. Masela walimaindi kinomo na mbiwa. Ikabidi waagize vijana wamkamate, wampige, wachukue simu yake ili watazame kama kuna hizo picha alirekodi mchizi na nini, wazichukue kisha wazitumie kwenye mambo yao. Kweli bana Romeo akabananishwa kisha kala kichapo ile mbaya mazee. Alipigika vibaya mno. Kisha masela wakachukua simu yake wakasipa nayo. Sasa kwenye kikao cha mwisho cha kumpata CEO mpya, Judy akanyanyuka kisha akasema kuna kitu anataka kuonyesha hapa. Mwenyekiti akaruhusu mwana aonyeshe. Sasa alichokionyesha ilikuwa video ya V akiwa na Romeo kitandani. Hey, hii ni skendo kubwa mno aisee, na mtu mwenye skendo kubwa hawezi kuwa CEO wa hii kampuni. Pale pale V akazimia mazee. Maana kapambana sana, kasubiri kwa muda mrefu kuja kuwa CEO, yani usiku mmoja tu kwa uzembe wake ameipoteza hii nafasi ya kuwa CEO. Hey, basi bana, kila mtu ofisini akawa anaongea kuhusu mahaba ya V na Romeo. Haikuchukua muda sana, Romeo naye akafika eneo la tukio. Akaambiwa kama unamtafuta Miss Victoria, hayupo ofisini, amepelekwa hospitali. Mchizi akashangaa kinoma yani. Ikabidi asepe tu huko huko. Basi bana, Romeo ikabidi alete ushahidi mbele ya bodi kuonyesha kuwa yote yaliyofanyika ulikuwa ni mpango wa Jidi. Jidi akasema hamjui huyu mtu na hajawahi kumuona kabisa Romeo. Ikabidi voice note ichezwe hapa na nini kuthibitisha kuwa Judy alimtuma kweli mchizi. Hapa hana pa kuchomokea mazee. Si ushahidi upo, sauti inayosikika ni ya kwake. Kila mtu akajua Judy alifanya huu mpango mazee. Kwa hiyo hadi hapa hana sifa za kuwa CEO mchizi. Judy alimaindi huyo kidogo ampige Romeo. Basi bana V akawa ni mtu wa mawazo tu muda wote na nini. Romeo akamkuta bibi amekaa kimya tu. Akasema akapeleka ushahidi kwenye bodi na wanafanya mpango apewe cheo cha CEO. Na kama haitoshi na yeye ameacha kazi. Lakini V alikuwa kimya tu. Kuna muda Romeo anatamani V aongee, lakini ndo vile tena V hana cha kusema mazee. Romeo hakuacha kuwa karibu na V, mchizi anamtengenezea chakula anachokipenda na nini, lakini bibie hana huo muda kabisa. Yani hataki kumpa nafasi yoyote ile Romeo. Noma sana bazee. Basi bana, wafanyakazi wengine nao wakaja kumtembelea V, akasema amekuwa mkali sana kazini kwao, maneno yake, tabia yake na kila kitu. Kwa hiyo bibi ikabidi aombe msamaha tu kwa kila mtu na nini, sehemu ambayo alimkosea basi wasameheane tu. V akawashukuru wote kwa kuendelea kubaki naye hata kwenye wakati wake mgumu na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Sasa Romeo hakuacha kuja nyumbani kwa V, mchizi anachokitaka ni msamaha tu. V alipofika hapa akamwosha kofi.
Hey! Kisha ndo akampa nafasi ya kumsikiliza. V alifoka sana maana mchizi kavunja mkataba wao, kaenda kutangaza nje, na kama haitoshi kwa sasa alipaswa kuwa jela mazee. Mchizi akasema anastahili. Kama sio mahusiano yangu na mjomba wako ungekuwa jela sasa hivi. Mchizi alikuwa anaomba msamaha tu. V alikuwa na hasira kinomo, naambiwa kama ulikuwa unahitaji pesa si ungeniomba nikupe kuliko kufanya kile ambacho umekifanya. Nilikuamini lakini ukanidhalilisha mbele za watu. Umeonyesha picha zangu za utupu mbele ya bodi. Bibie hakutaka kumwona Romeo popote pale, iwe nyumbani kwake au ofisini kwake, yani kifupi hataki kabisa mazoea na Romeo. Ikabidi amuite mlinzi kumtoa mchizi hapa na nini, na mlinzi naye akafanya kazi yake ipasavyo, akamtoa mkuku mkuku na mbiwa. Romeo akawa ni mtu wa mawazo sana, akawa anakumbuka siku ambayo alifuatwa na Beni kupewa lile dili na nini. Mchizi siku hiyo alikuwa na hasira kinoma na V, kwa hiyo ndio maana lilikubali lile dili na nini, hakuangalia kabisa upande wa pili itakuwaje mazee. Maneno ya V yalikuwa yanamuumiza kinoma Romeo. Atafanya nini sasa hapa? Basi bana V akarudi kazini kwa mara nyingine tena, lakini mara hii alikuwa amebadilika kabisa mazee. Wakati wa presentation alikuwa na wasapoti sana, tofauti na vile ambavyo alikuwa na wasapoti zamani na nini, huku hali ya Romeo kwa sasa ni mbaya mno, hadi mjomba wake akashangaa kumkuta mchizi yuko kwenye hii hali. Mjomba akamwambia mchizi kuwa kuna watu wameongea nao kuhusu application yake, kwa hiyo wamekubali kuwekeza kwenye hiyo application kwa sababu ni marafiki zake. Akaeleza maelezo mengi mno hadi wawekezaji wenyewe wakakubali kuwekeza pesa zao mazee. Sasa siku iliyofuata V akakuta zawadi kwenye meza yake, akahisi pengine wafanyakazi wake wamemletea na nini, lakini akaambiwa zimeletwa na Romeo. Pale pale akaagiza ziondolewe na akaagiza wasipokee zawadi yoyote kutoka kwa Romeo mazee. Bas bana, ni miezi 7 sasa imepita tangu lile tukio litokee. Mchizi hakuacha kuja kukutana na V na nini, maana kamisi sana mazee. Lakini V hakutaka kabisa mazoea na Romeo. Kumbe leo ni siku ya kuzaliwa kwa V. Akashangaa kukuta wafanyakazi wote ofisini kwake wanamwimbia wimbo wa birthday mazee, na pameandaliwa vizuri kishenzi yani. Alipouliza nani kaandaa hiki kitu, akaambiwa Romeo ndo kaandaa. Pale pale mchizi naye akatokea, umefanya yote haya, happy birthday. Asante sana, hakuna aliyewahi kunifanyia surprise kama hii kabla, sijawahi kuwa na birthday party kabla ya hii. V alifurahi kinoma, kama haitoshi akamsamehe mchizi kwa kila kitu. Penzi jipya likazaliwa hapa. Basi penzi jipya likazaliwa hapa mtu wangu, na huo ndo kawa mwisho wa tambala hili linaitwa Terms of Attraction. Mimi naitwa Rio na hii ni Zero TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.